Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka visiwani Zanzibar ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutoka kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba wapo katika maboresho ya kikosi chao kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, ambapo kocha huyu ameweza kushauri uongozi wa klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili wachezaji watano tu, watatu wakiwa ni wazawa, wawili wakiwa ni wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo idadi ya wachezaji hao ambao watasajiliwa basi moja kwa moja wawe wale wachezaji ambao watakuja kuingia kwenye timu moja kwa moja, si kumsajili mchezaji ambaye anakuja kujitafuta katika dirisha hili dogo la usajili. Sasa habari kufikie ni kwamba tayari klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa nyota wawili wa kimataifa. Mara baada ya Simba kukamilisha usajili wa nyota wawili wa kimataifa, taarifa zinasema kwamba Simba wana wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo lazima wachezaji wawili waweze kuachwa ili Simba waweze kuwatambulisha wachezaji hao wawili wa kimataifa ambao wameweza kuwasajili. Sasa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuna nyota ambao wameomba kuvunja mikataba na klabu hii wakiwa ni nyota wa kimataifa, na baadhi ya nyota kwa upande mwingine wapo kikangoni, kwa maana kwamba huenda wakavunjiwa mikataba katika dirisha dogo la usajili kwa sababu ya mambo ya utovu wa nidhamu. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo zinadai kwamba tayari klabu ya soka ya Simba imeweza kuvunja mkataba wa nyota wa kimataifa kutokana na makubaliano ya pande mbili. Taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi, mchezaji huyu tunaona Simba walikuwa wakitaka kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja, lakini klabu ya soka ya APR inayoshiriki Mapinduzicup waliweza kufanya mazungumzo na mchezaji Saido Ntibazonkiza, na APR wao wapo tayari kumpa mkataba wa miaka miwili Saido Ntibazonkiza, bila kusahau wapo tayari kumpa mshahara mzuri kuliko ule anaopokea Simba. Kwa hiyo Saido ameweza kuomba uongozi wa Simba umruhusu aondoke kwenda kujiunga na APR. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanaangalia maslahi binafsi ya Simba, kwa sababu ukiangalia bado mchezaji huyu amebakiza mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Saido huenda akavunjiwa mkataba wake wa miezi 6 na kuweza kuuzwa katika klabu ya soka ya APR. Lakini nyota mwingine ambaye ameomba kuvunja mkataba ni mchezaji Moses Phiri, ambapo Moses Phiri hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Habari za ndani kabisa zinasema kwamba nyota huyu tayari amepata ofa kubwa, ambapo klabu ya soka ya Yanga sambamba na Singida Fountain Gate zikitajwa kuiwinda saini ya mchezaji huyu. Lakini mchezaji huyu ameuomba uongozi wa Simba umvunjie mkataba kwa sababu haamini katika kocha Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi nyota huyu kutokana na vikao ambavyo vimeweza kukaa kwa sasa, kuna baadhi ya wajumbe wa bodi wamesema mchezaji huyu wamvunjie mkataba, huku wengine wakisema kwamba bado apewe muda kwa sababu Phiri ana kitu. Kwa hiyo kwa sababu Simba wanasajili mchezaji wa kimataifa na huyu ameonyesha nia ya kutaka kuondoka, kwa hiyo Simba watamvunjia mkataba wake mchezaji Moses Phiri Jenerali. Lakini taarifa nyingine ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba mchezaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Ivory Coast, hapa tukienda kumwongelea Aubin Kramo ambaye amerejea nchini Tanzania, ni kwamba nyota huyu, taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba Simba watakwenda kuliondoa jina lake katika wale wachezaji wa kimataifa ambao wapo ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini bado mchezaji huyu ataendelea kusalia na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo jina lake likiondolewa, basi Simba wataweza kupata nafasi ya kumsajili mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye watakwenda kumtambulisha hivi karibuni. Kwa hiyo nyota ambao wamekalia kutikavu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhusiana na swala la kuvunjiwa mikataba ni Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri, lakini Luis Jose Miquissone naye pia Simba walikuwa wakitaka kumtoa kwa mkopo. Nyota huyu amegoma kutolewa kwa mkopo na kusema kama Simba wanataka kumtoa kwa mkopo basi ni bora wamvunjie mkataba wake Aondoke mazima kwa sababu wanaamini ni mchezaji mkubwa, hatokosa timu. Alikadhalika kwa Chama, yeye amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, kwa hiyo yeye bado ataendelea kuutumikia mkataba wake mpaka pale ambapo atakapoumaliza. Kwa hiyo habari za ndani ni kwamba Moses Phiri ama Saido Ntibazonkiza mmojawapo anakwenda kuvunjiwa mkataba wake na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ili kuweza kupisha usajili wa nyota mwingine wa kimataifa. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako, kati ya Phiri na Saido Ntibazonkiza, je, ni nani aondoke katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?